J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time kwenye Sport Info, taarifa za kimichezo kutoka hapa J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, subscribe kwa rafiki namba moja ya burudani na michezo J&R Mtita TV ili uwe namba 1 kupata habari zetu popote pale ulipo. Mbali na hapo, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao kiundani, ambaye unapenda maendeleo, ambaye mtazamaji wetu Mtanzania ambaye unapenda kufika mbali zaidi. Kaa tayari, nitakupa habari zao hapo baadaye. Tunafahamu kwenye soka hivi sasa hapa Bongo pamepoa kidogo, tukiachana na mabango ya 5G ambayo Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wakiyasambaza kila kona. Hakuna mechi ya NBC Premier League au Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zinaendelea. Tunafahamu ligi imesimama kupisha michezo ya kimataifa. Timu ya taifa tayari Taifa Stars ikiwa imejiandaa kwenye michezo ya kufuzu kombe la dunia. Mbali na hapo, kwenye vilabu mpaka tarehe 24 Dar es Salaam Young Africans pale ambapo atapoenda kuvaana ugenini dhidi ya CR Belouizdad Algeria, Simba Sports Club wakiwakaribisha ASEC Mimosas kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hakuna movement yoyote ya kisoka michezo ambayo inaendelea hivi sasa. Lakini pia taarifa ni kuhusu timu ya Al Hilal kutoka pale Sudani kuwasili tu hapa Tanzania kuweka kambi kutokana na kwao kuna machafuko, na KMC wamepata shavu la kujipima nao. Sasa wakati sasa hivi hakuna michezo ya timu yoyote ya klabu hapa Tanzania ikiweza kupata kujipima, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema anahitaji mechi ya kirafiki kabla ya kukutana na wapinzani wao CR Belouizdad ya Algeria kwenye mechi ya kwanza ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Gamondi amesema hayo baada ya kukaa na mastaa wake kwa muda wakifanya mazoezi ya kujiweka fiti na kuangalia wapinzani wao namna kikosi chao kilivyo ikiwemo mbinu zao. Yanga itacheza mchezo huo Novemba 24 mwaka huu ikianzia ugenini katika uwanja wa Julai 5 1962 ndio jina lake vile ambavyo inaitwa, huko kipande cha Algeria kuanzia saa 4 za usiku. Nikimnukuu Miguel Gamondi anasema kwamba tumepata mapumziko kutokana na ligi kusimama kwa mechi za timu ya taifa mbalimbali. Tunafanya sana mazoezi kuhakikisha tunakuwa bora katika mchezo ujao. Tunahitaji mchezo wa kujipima. Nimezungumza na viongozi watafute timu ambayo itatupa ushindani tucheze nao Jumamosi hii. Baada ya mchezo huo ndio tutafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huo mkubwa, amesema Miguel Gamondi, kocha wa mpira, kocha wa boli ambaye anafanya vizuri kwa sasa kwenye ardhi ya Tanzania, akiongoza mabingwa wa ligi kuu msimu uliopita ambao pia ni vinara kwenye msimu wa ligi hii wakiwa wana pointi kadhaa ambazo zimewaweka kileleni. Kocha huyo amesema ameanza kuwafuatilia wapinzani wao kuona wanacheza mchezo wa aina gani, kuhakikisha anapata mbinu za kukabiliana nao. Gamondi amesema anatambua kuwa wapinzani wao wana kikosi bora na ushindani mkubwa. Anakiandaa kikosi chake kuhakikisha wanapata matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza. Amesema kazi kubwa ni kufanya tathmini ya wapinzani ambao wanakutana nao. Anataka kujua ubora na udhaifu wao hasa wanapokuwa nyumbani. Katika mashindano yao Yanga kwenye kundi, tunakumbuka makundi yalipangwa na wako katika timu ambazo wanashindana nazo ni CR Belouizdad ambao wanaanza nao hapo Novemba 24, Medeama pale Ghana na Al Ahly ya Misri. Na tumeona Al Ahly walishafika hapa Tanzania kuja kucheza mchezo na Simba Sports Club kwenye African Football League, na Al Ahly alitolewa nje dhidi ya Mamelodi akiwa hana hata mchezo mmoja ameshinda. Tumeona mchezo wa Simba Sports Club, Al Ahly alipata hasara bao 2-2 hapa nyumbani, lakini nyumbani kwake pia aliweza kuruhusu bao 1-1. Hivyo bao la ugenini ndilo ambalo lilimtoa wekundu wa Msimbazi. Wengi wamekuwa kibeza kiwango cha Ahly sasa hivi vile mpira ambao wanaucheza. Unadhani kwa hiki ambacho nakiona katika kundi la Dar es Salaam Young Africans akiwa na CR Belouizdad ya Algeria, tunaona Medeama kutoka pale nchini Ghana, mbali na hapo Al Ahly kutoka pale Misri, mabingwa mara nyingi kwenye klabu bingwa Afrika. Unaiona wapi Dar es Salaam Young Africans msimu huu, ukiwa tunaona viongozi wake wanasema kwamba kama Dar es Salaam Young Africans atavuka kwenye makundi kwenda hatua ya robo finali, basi yawezekana wao wanabashiri Ndio itakuwa klabu namba 1 Tanzania kufika mbali zaidi kwenye hatua za juu katika kombe la mabingwa barani Afrika au klabu bingwa barani Afrika. Unaona wapi Yanga msimu huu, watafika wapi kwenye klabu bingwa Afrika? Tunaona msimu uliopita ambapo walicheza kombe la shirikisho, walikuwa malengo yao ni kufika robo fainali, wakacheza mpaka hatua ya fainali dhidi ya Usma au USM Alger, wakapigwa fainali, na hii ndio ambayo imewatengenezea heshima kubwa. Tunaona Dar es Salaam Young Africans wakiingia katika kinyang'anyiro cha kugombania klabu bora ya mwaka 2023. Yote ni matunda ya kucheza fainali msimu uliopita, na timu ambayo inaangaliwa sasa hivi hasa barani Afrika katika timu ambazo hatari sana zinazochipikia, na wakiwa sasa hivi wamejipata wakiwa na wachezaji wazuri zaidi. Maoni yako ni ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana viwanja miradi mikubwa Kigamboni na Mkuranga. Ofisi zao zinapatikana pale Madam Cash Ungindoni. Leo hii JSM Real Estate wanakukaribisha ukatazame viwanja Kigamboni, eneo la Geza Ulole, karibu kabisa na halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, kwa bei ya shilingi 35,000 za Kitanzania kwa siku ya mita moja. Barabara zimechongwa, huduma zote za kijamii zikiwa zinapatikana, maji, shule, huduma za afya zote zinapatikana, na ni eneo ambalo zuri kwa makazi lakini pia zuri kwa biashara. Mbali na hapo, leo JSM Real Estate wanataka kukumilikisha kiwanja pale Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. JSM Real Estate, fika leo pia wakakuuzia kiwanja pale Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja Vikindu Mkuranga, bei sawa na bure kabisa kutoka JSM Real Estate. Leo watakuuzia kiwanja siku ya mita moja Mkuranga kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania kwa siku ya mita moja. JSM Real Estate wanapatikana kupitia Instagram kwa jina la @jsm_real_estate. Tazama vile ambavyo wateja wanamiminika katika hivi viwanja kwenda kutazama na pia kuweza kulipia kabisa kuchukua viwanja, kwa sababu hakika viwanja vya JSM Real Estate pale ambapo ukienda location au site kutazama, hautoacha kuweka oda yako kuchukua kiwanja leo hii. Na kumbuka viwanja vyote viko karibu na barabara kubwa ya rami. Unaweza kufika ofisini kwao Kigamboni Madam Cash pale ukiwa feri Kigamboni unapanda gari za Tua Ngoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Cash, mkono wa kushoto jengo kubwa juu tuna bango limeandikwa JSM Real Estate, na barabarani bango kubwa limeandikwa JSM Real Estate, miliki viwanja vya biashara na makazi. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.